To my channel. And also press this bell icon.
Umesikia matokeo ya mtani wako au tayari umeshayatazama au umeshasikia?
Nimeyaona kwa sababu mechi zote zilikuwa live hapa na mimi nilikuwa nafuatilia mechi zote mbili ya Simba na Mtibwa pamoja na Yanga na Azam.
Ndio. Yeah.
Mpira ulikuwa ni mzuri, watu wote wamecheza vizuri isipokuwa sisi watu wa Simba tulikuwa tunatamani Yanga Afrika apoteze mbele ya Azam pale New Amaan Complex, kitu ambacho kimekwenda sivyo, na Yanga Afrika ameibuka na ushindi wa mabao matatu ambayo amefungwa na Pacome, Depu pamoja na Ibrahim Bacca. Ukitizama wapi Yanga wamefanikiwa kwenye first half ni kuifanya ile total dominance ya kwenye eneo la kiungo pamoja na kwenye eneo la attacking, na mwalimu Hamdi Mwalimu ameingia na washambuliaji wawili, maana yake washambuliaji wawili ambao wanakupa option ya kushambulia goli kila wakati. Kwa hiyo muda mwingi wachezaji wa Azam walikuwa wanazuia kwenye eneo lao, maana yake walikuwa wanaifanya safu ya ushambuliaji ya Yanga ijitawale na iweze kuifikia box lao kirahisi, kwa sababu walikuwa wanacheza nyuma ya mpira wakihofia wakifunguka wakipishana na Yanga wanaweza kukutana na kipigo cha magoli mengi. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo Yanga Afrika katumia opportunity ya kuweza kupata magoli mawili ya haraka haraka. Kwa hiyo niseme wamecheza vizuri Yanga na wame deserve kushinda mechi ya leo, lakini ukitizama refa wa mchezo Ahmed Arajiga, penalty aliyotoa kwangu mimi sio penalty, kwa sababu beki aligusa mpira kabla hajaenda kugusa mguu au mwili wa Depu. Kwa hiyo kimsingi wamepata ushindi na possibility ya kuwa bingwa Yanga Afrika na kuwa kubwa kuliko sisi ambao bado tunasubiri Yanga apoteze ili tuwe bingwa. Na ukiangalia mchezo wetu wa sisi na Mtibwa tumecheza vizuri wao, unaona tumecheza kwa kujituma zaidi, tumecheza kutumia wings ambazo zinakuwa na hatari most of time, kama Libasse Gueye kwenye eneo la kushoto, lakini Chama aliye Mpanzu yupo ndani eneo la katikati, Alassane Maodo Kante pamoja na Yusuf Kagoma, very compact. Tumepata magoli mazuri ambayo tumefunga. Lakini mimi Selemani Mwalimu bado anazidi kutoa shule kwa washambuliaji walio wengi. Angalia, ameingia, amekuwa introduced kwenye mchezo, touch yake ya kwanza tu ana score bonge moja ya goli ambao ni world class material kama ambao amefunga Ronaldo jana. Ukitazama goli ambalo amefunga Cristiano Ronaldo jana ndio goli ambalo amefunga Selemani Mwalimu leo pale kwenye uwanja wa
Kwa hiyo goli la Mwalimu linafanana na goli la Cristiano Ronaldo au goli la Cristiano Ronaldo linafanana na Mwalimu?
Yaani Cristiano Ronaldo amemwiga Mwalimu kufunga magoli. Yaani goli amefunga Selemani Mwalimu linafanana na Cristiano Ronaldo. Ni bonge moja ya goli. Kwa hiyo Selemani Mwalimu ameendelea kutoa darasa na shule kwa washambuliaji wengi Tanzania. Angalia ni first touch yake ya kwanza anakwenda kuscore bonge moja la goli. Kwa hiyo kimsingi niseme tu Simba tumecheza vizuri, kitu ambacho kimepelekea tukapata ushindi. Lakini matamanio hayakuwa mazuri, matamanio hayakuwa ni sisi tupate ushindi tu. Ilikuwa ni sisi tupate ushindi na Yanga Afrika adrop alama, lakini unaiona Yanga ambayo imekuja kivingine. Ina maana homework ambayo amefanya Hamdi Mwalimu kwenye mechi ya FA baada ya kufungwa na Azam, ameenda chini, amekaa, amescoot, amekusanya material, akaona kwamba wao hawa Azam nikiwachekea nitavuna mabua, akawasoma vizuri strengths yao ni ipi, udhaifu wao ni upi, na leo amekuja na majibu sahihi ya kuweza kuwanyongeza Azam na akapata magoli matatu kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa Yanga
Kitu gani ambacho labda kwa namna ambavyo umetazama game ya Azam na Yanga ambacho kimewapelekea Yanga leo kuwa bora na kupata matokeo mazuri mbele ya Azam FC ambaye ulikuwa unatarajia au ulimpa project akufanyie, lakini ya leo imeshindikana?
Yanga Afrika kwanza niseme benchi la ufundi imefanya homework yake vizuri kuijua Azam ni ina strengths wapi na udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo wakaja na mpango kazi wa kuweza kupata matokeo dhidi ya timu ngumu ya Azam. Lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wameutaka mchezo wote kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho, kwamba kila mmoja apotezi muda, kila mmoja lengo lake, concentration yake, maandalizi yake yalikuwa ni makubwa kuelekea mchezo. Lakini hata viongozi wao unaona wamejaa pale uwanjani, maana kuonyesha kwamba mechi hii wanashinda. Ukitizama mfumo ambao ameingia nao Hamdi Mwalimu, ameingia na two double striker, maana yake ameingia na striker wawili, maana yake anakuambia mimi nakwenda kutafuta magoli sio kudefense. Lakini approach ya mwalimu Ibenge wa Azam ilikuwa ni kuizuia Yanga isipate magoli. Maana yake aitamani first half ishe bila kupata goli, walau kuanzia dakika 60 70 ndio aweze kufanya counter attack to press, walau apate goli moja kama kuna nafasi hiyo. Lakini ikawa ni ngumu kama unacheza kwenye low block, Dhidi ya timu ya Yanga Afrika ambayo ina mashambuliaji wenye spidi, wana uwezo wa kuchezea mpira kama kina Depu, Max yupo ndani, maana yake unaipa uhalali Yanga kulitawala eneo lako la box ambako inakuwa ni hatari zaidi. Maana yake muda mwingi utachoka kwa sababu muda mwingi wewe kazi yako ni kuzuia.
Kwa hiyo Dokta, unaweza kusema ni kama rasmi sasa ubingwa mmeuachia, kwa sababu ukiangalia katika timu zilizobaki walikuwa wanampa asilimia kubwa Azam ya kuweza kumsimamisha Yanga. Yuko mbele TRA na JKT, unaona wakifanya hivyo kuweza kumzuia labda katika mission yao.
A possibility ya Simba kuwa bingwa msimu huu ni ngumu sana kwa sababu Yanga Afrika unatarajia yani possibility ya Simba si kuwa bingwa msimu huu ni ngumu kwa sababu unatarajia Yanga apoteze alama dhidi ya Azam ambayo tunaona ni mpinzani walau ana uwezo wa kumzuia Yanga Afrika asitimize kile anachokilenga, lakini ndio mpinzani ambaye unakuta anaambulia bao 3 kwenye ligi kuu.
Ndio.
Haya, huyo JKT, huyo TRA anaweza kazuia pesa hiyo. Maana yake kuna asilimia zaidi ya 90 kwa Yanga Afrika kuwa bingwa msimu huu. Tumejifunza mengi, lakini sajili ambayo tulizifanya dirisha dogo ndizo ambazo zimetufanya leo hii tutamani kuwa mabingwa. Lakini ukiangalia project ambayo tulianza nayo msimu uliopita ilikuwa ni project ambayo haikupi nafasi ya Simba kuwa bingwa moja kwa moja kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao. Lakini dirisha dogo baada ya kuwa uwepo wa Anicet Yaula, Libasse Gueye, Clatous Chama, Jospin Enos Liomba, Maduka Sare na Sumai Traore, Simba ikaanza kufanya vizuri na kucheza mpira ambao tumezoea, na ndio furaha ya Simba ikarejea, ndiko mentality ikabadilika sasa wao, kumbe tunaweza kupigania nini ubingwa. Kwa hiyo kimsingi kama tunakosa taji msimu huu la NBC Premier League, tuendeleze project yetu tupoishia, tuongeze wachezaji wengine wenye quality kubwa kama hawa ambao tuintroduce dirisha dogo ili msimu ujao tuweze compete na Yanga na hatimaye kuwa bingwa. Lakini kwa sasa hivi Yanga kumzuia JKT kumzuia Yanga ni ngumu sana, wala TRA kuizuia Yanga ni ngumu. Kuna aina ambayo mpango kazi wa Yanga unaanzia nje ya uwanja, unakuja kwenye benchi ya ufundi, unakuja kwa wachezaji, unakuja kwenye mindset, unakuja kwenye miguu, wanaamua nini wafanye kwenye uwanja na hatimaye ndio hiki ambacho kinawalipa.
Shukrani.
Kila la heri. Mechi ya FA baada ya kufungwa na Azam, ameenda chini, amekaa, amescoot, amekusanya matili, akaona kwamba wao hawa Azam nikiwachekea nitavuna mabua, akawasoma vizuri strengths yao ni ipi, udhaifu wao ni upi, na leo amekuja na majibu sahihi ya kuweza kuwanyongeza Azam na akapata magoli 3 kwenye uwanja wa New Amaan Complex. Kwa
Kitu gani ambacho labda kwa namna ambavyo umetazama game ya Azam na Yanga ambacho kimewapelekea Yanga leo kuwa bora na kupata matokeo mazuri mbele ya Azam FC ambaye ulikuwa unatarajia au ulimpa project akufanyie, lakini ya leo imeshindikana?
Yanga Afrika kwanza wali niseme benchi la ufundi imefanya homework yake vizuri kuijua Azam ni ina strengths wapi na udhaifu wao uko wapi. Kwa hiyo wakaja na mpango kazi wa kuweza kupata matokeo dhidi ya timu ngumu ya Azam. Lakini ukiangalia wachezaji wa Yanga wameutaka mchezo wote kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho, kwamba kila mmoja apotezi muda, kila mmoja lengo lake, concentration yake, maandalizi yake yalikuwa ni makubwa kuelekea mchezo. Lakini hata viongozi wao unaona wamejaa pale uwanjani, maana kuonyesha kwamba mechi hii wanashinda. Ukitizama mfumo ambao ameingia nao Hamdi Mwalimu, ameingia na two double striker, maana yake ameingia na striker wawili, maana yake anakuambia mimi nakwenda kutafuta magoli sio kudefense. Lakini approach ya mwalimu Ibenge wa Azam ilikuwa ni kuizuia Yanga isipate magoli. Maana yake aitamani first half ishe bila kupata goli, walau kuanzia dakika 60 70 ndio waweze kufanya counter attack to press, walau wapate goli moja kama kuna nafasi hiyo. Lakini ikawa ni ngumu kama unacheza kwenye road block dhidi ya timu ya Yanga Afrika ambayo ina mashambuliaji wenye spidi, wana uwezo wa kuchezea mpira kama kina Depu, Max yupo ndani, maana yake unaipa uhalali Yanga kulitawala eneo lako la box ambako inakuwa ni hatari zaidi. Maana yake muda mwingi utachoka kwa sababu muda mwingi wewe kazi yako ni kuzuia.
Kwa hiyo Dokta, unaweza kusema ni kama rasmi sasa ubingwa mmeuachia, kwa sababu ukiangalia katika timu zilizobaki walikuwa wanampa asilimia kubwa Azam ya kuweza kumsimamisha Yanga. Yuko mbele TRA na JKT, unaona wakifanya hivyo kuweza kumzuia labda katika mission yao.
A possibility ya Simba kuwa bingwa msimu huu ni ngumu sana kwa sababu Yanga Afrika unatarajia yani possibility ya Simba si kuwa bingwa msimu huu ni ngumu kwa sababu unatarajia Yanga apoteze alama dhidi ya Azam ambayo tunaona ni mpinzani walau ana uwezo wa kumzuia Yanga Afrika asitimize kile anachokilenga, lakini ndio mpinzani ambaye unakuta anaambulia bao 3 kwenye ligi kuu.
Ndio.
Haya, huyo JKT, huyo TRA anaweza kazuia pesa hiyo. Maana yake kuna asilimia zaidi ya 90 kwa Yanga Afrika kuwa bingwa msimu huu. Tumejifunza mengi, lakini sajili ambazo tulizifanya dirisha dogo ndizo ambazo zimetufanya leo hii tutamani kuwa mabingwa.
Lakini ukiangalia project ambayo tulianza nayo msimu uliopita ilikuwa ni project ambayo haikupi nafasi ya Simba kuwa bingwa moja kwa moja kwa sababu ya aina ya wachezaji ambao tulikuwa nao. Lakini dirisha dogo baada ya kuwa uwepo wa Anicet Aula, Libasse Gueye, Clatous Chama, Jospin Enos Liomba, Maduka Saya na Ismail Traore, Simba ikaanza kufanya vizuri na kucheza mpira ambao tumeuzoea, na ndio furaha ya Simba ikarejea, ndiko mentality ikabadilika sasa wao. Kumbe tunaweza kupigania nini? Ubingwa. Kwa hiyo kimsingi kama tunakosa taji msimu huu la NBC Premier League, tuendeleze project yetu tulipoishia, tuongeze wachezaji wengine wenye quality kubwa kama hawa ambao tuwaintroduce dirisha dogo ili msimu ujao tuweze compete na Yanga na hatimaye kuwa bingwa. Lakini kwa sasa hivi Yanga kumzuia JKT kumzuia Yanga ni ngumu sana, wala TRA kuizuia Yanga ni ngumu. Kuna aina ambayo mpango kazi wa Yanga unaanzia nje ya uwanja, unakuja kwenye benchi ya ufundi, unakuja kwa wachezaji, unakuja kwenye mindset, unakuja kwenye miguu, wanaamua nini wafanye kwenye uwanja, na hatimaye ndio hiki ambacho kinawalipa.
Shukrani.
Kila la heri.